Eneo la tatu ni la kuanzisha biashara. Hatua ya kuanzisha biashara. Mtu mmoja alisema hivi, mtu mwenye njaa ukimpa samaki atakula yule samaki, halafu akipata njaa tena atarudi kwako kukuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mwenye njaa ya samaki ukimpa samaki atachukua hiyo samaki ataila, na kimaliza kuila atarudi tena kukuomba. Lakini mtu ukimfundisha kuvua samaki utakuwa umemaliza njaa yake ya samaki, maana akipata njaa anaenda kuvua tena, maana ana nyenzo hiyo. Ndio kama kujiajiri, si ndio? Ukijiajiri utatafuta wateja wewe mwenyewe na utapata, utaganga njaa yako. Lakini kuna hatua ya tatu ambayo unatakiwa uende, kwamba mtu mfundishe kuanzisha biashara ya kupeleka samaki kwenye masoko mbalimbali, nawe utakuwa umemsaidia mtu huyo kumaliza njaa yake na kumaliza njaa ya watu anaoishi nao na ndugu zake, na kumaliza njaa ya wale anaowauzia samaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Na atapata faida kubwa zaidi. Hiyo ndio inaitwa biashara. Biashara ina uwezo wa kukulisha wewe, kuwalisha ndugu zako na kuilisha jamii nzima ambayo ina uhitaji wa hiyo bidhaa. Ni sawa na kwamba kwa mfano kujiajiri, unaweza ukawa fundi seremala, si ndio? Fundi seremala. Fundi seremala unatengeneza kiti unaenda kukiuza kimoja, si ndio? Wewe umejiajiri, inakuhitaji kufanya wewe mwenyewe. Lakini mtu ambaye ataitransform huo ujuzi, badala ya yeye mwenyewe kutengeneza kile kiti, akatengeneza workshop ambako kuna mashine za kulanda, kuna stoko ya mbao. Hiyo inakuwa ni biashara, kwa sababu anakuwa ameajiri watu wawili watatu, mafundi wawili watatu. Kwa hiyo inakuwa ni biashara. Kwa hiyo hata kama yeye hayupo, maana yake watu watakuja wenye mahitaji ya meza, mahitaji ya viti, watanunua kutoka kwenye workshop yake. Hiyo ndio concept ya biashara. Biashara maana yake inahitaji mfumo wa utendaji kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Waza kibiashara. Usiwaze tu kujiajiri, utateseka. Wateja watakapokuwa wengi, utaamka asubuhi alafu utalala, muda umeenda sana. Lakini ukiwaza kibiashara, utaweka watu, utafanya nao kazi, utatafuta bidhaa, utatoa wapi, na utajiungamanisha na watu na utafika mbali.